Barabara kabisa popote pale unapotegea NTVSasa, natumai ubuheri wa afya. Ikiwa ni siku ya Jumatano katika NTVSasa tunaangazia masuala kuhusu afya, na leo tunazungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wengi wamekuwa wakisikia kwamba idadi ya watu wanaopata ugonjwa wa kisukari inaongezeka kila uchao. Ni kwa nini? Chanzo chake ni nini? Dalili ni gani? Yote haya yatajibiwa ndani ya NTVSasa, na kama ilivyo ada, mtazamaji, tungependa pia wewe uweze ukashiriki nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @Jane Ngoiri, @NTVSasa, na tunakuuliza unafahamu nini kuhusu ugonjwa wa kisukari? Unafahamu nini kuhusu ugonjwa wa kisukari? Tuko na daktari hapa, tuko na mtaalamu wa lishe na tuko nao ambao wameathiriwa na ugonjwa huu wa sukari. Watatuelezea ni vipi ilipoanza na ni matibabu hadi sasa wamefikia wapi, na daktari atatuelezea je, ni vyakula vipi mtu anapaswa kula, unapaswa kufanya mazoezi mara ngapi na mazoezi aina gani. Yote haya ndani ya NTVSasa. Lakini kwa sasa tupate taarifa kuu ndani ya NTVSasa. Madaktari kutoka Cuba waanza safari ya mashinani kuhudumu katika hospitali za kaunti. Kamati ya bunge endelea kuchunguza mkasa wa bwawa la Solai ulioua zaidi ya watu 40. Kamati za bunge zinazochunguza sakata ya sukari za kagua mabohari mjini Mombasa. Na mtazamaji, ni kufa au kupona kwa Wajerumani na wa Brazil katika mechi za mwisho za makundi leo. Na mtazamaji, basi karibu. Kama unavyoona leo niko studioni peke yangu, mie ndiye nahodha wa NTVSasa, nafahamika kama Jane Ngoiri. Kwa miaka mingi ugonjwa wa kisukari ulihusishwa na watu wanaojiweza kifedha katika jamii, lakini sasa ugonjwa huo umeanza kuathiri maskini na matajiri kwa usawa. Wizara ya Afya inasema kwamba kisukari huchangia asilimia 40 ya vifo vyote humu nchini kila mwaka. Kwa sasa ningependa kuwatambulisha wageni wetu ambao wameweza kufika hapa studioni na watatuelezea mengi zaidi kuhusu ugonjwa wa kisukari. Nitaanza na aliye karibu nami ni Mary Waithera mwenye umri wa miaka 24 na ni mwathiriwa wa kisukari. Karibu sana. Na tuko na daktari ambaye si mgeni hapa, Daktari Shedrack Kahindi, karibu sana. Na Ann Mumbua ambaye ni mwenye umri wa miaka 32, mwathiriwa wa kisukari aina nambari 2. Tutatuelezea mengi zaidi kuhusu aina hiyo, karibu. Na mwisho kabisa ni Belinda Otieno, mtaalam wa lishe. Naam, daktari, ni sadfa mwanzo tunazungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari na taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari humu nchini kwamba sukari ile ya magendo ambayo inazabaki, natumai kwamba haichangii vyovyote kwa ugonjwa wa kisukari. Lakini tunaposema kwamba ugonjwa wa kisukari ni nini haswa, unamaanisha nini?
Shukrani sana kwa kipindi hiki ili tufundishane katika nchi yetu. Mtu akisema ako na shida ya ugonjwa wa kisukari inamaanisha kwamba katika mwili wake, kawaida mtu kila chakula sukari inaingia kwa damu. Halafu kuna vipengele fulani vya mwili tunaita hormones, inachukua ile sukari inapeleka kwa cells au sehemu ndogo kabisa katika mwili. Sasa mtu akiwa na sukari ni kwamba ile sukari yake ambayo iko kwa damu ni nyingi, ni zaidi ya kipimo cha kawaida. Hivyo basi mtu kama huyo ataanza kuonyesha dalili za ugonjwa wa sukari, na hayo mengi
Unaposema kwamba vipimo kuliko vipimo vya kawaida, vipimo vinapaswa kuwa vipi?
Kawaida katika hospitali tunapima vipimo vya sukari asubuhi kabla mtu hajapata lishe, hiyo tunaita fasting blood sugar. Ikienda zaidi ya 6.1, hiyo ni 6.1 sukari ya mtu kabla kula. Ikienda juu ya hiyo, sasa tunasema huyu ameanza kuwa na shida ya sukari. Lakini hata hivyo pia kuna vipimo ambavyo vyafuatilia ili kuangazia zaidi kwamba huyu mtu ako na shida ya sukari. Na kabla ya hapo mtu huwa anakuja anasema, mimi mara nyingi nasikia kiu sana, nakojoa mara nyingi.
Utatuelezea kuhusu dalili kidogo, lakini unaposema kwamba unapima asubuhi, ni kupima mkojo au damu?
Yeah. Damu, wapima damu.
Damu. Wapima damu.
Unapima damu. Yes.
Haya, nitakuja kwako Mary, labda tu tuelezee Ni lini uligunduliwa kwamba uko na ugonjwa wa kisukari na ulikuwa unahisi vipi wakati huo?
Niligunduliwa nikiwa miaka 8.
Miaka 8.
That was in 2002.
Ulikuwa mtoto.
Nilikuwa mtoto.
Aha.
Sasa wakati huo, wakati 2002, watu walikuwa hawajajua bado ugonjwa wa sukari unashika watoto, kulikuwa kuna hiyo. Sasa hiyo kipindi mpaka nikuje kujulikana niko na sukari. Kukua mgonjwa, kukojoa sana mara nyingi, uko shule unaomba mwalimu ruhusa, naweza kwenda kujisaidia, mwalimu anashangaa. Mara within kama dakika 10 umeitisha tena ruhusa, anakukataza. Sasa unajua hujui ni nini inaendelea. Ndio daktari akasema, ilikuwa mwezi wa 4, daktari akasema tumpime kisukari. Na wakati huo hizi machine glucometer za kupima sukari ni ngumu kupata. Sasa mnafanyiwa, kuna sijui daktari mnaita aje, ile unachukuliwa damu nyingi ndio upimwe sukari. Katoka 17, daktari akasema huyu hakuna sukari.
Ako na sukari.
Hivyo ndo nikaanza sasa.
Aha, na unavyozungumza na daktari utakumbuka alikuwa na miaka 8 lakini unakumbuka kabisa.
Nakumbuka kabisa sababu hizo hali mtu anapitia lazima hata kama atafika mahali fulani maishani atakumbuka mahali nilitoka.
Ni mbali.
Sababu wakati huo hakukuwa kunajulikana sukari hushika watoto. Sasa mara watu waseme hiyo ni ushetani, unaelewa vitu kama hivyo, lakini sasa unaumia. Alafu wakati huo nilikuwa na mwili okay, si mkubwa sana, lakini nikaanza kukonda. Kama nabeba kaa chupa 2 za maji na ni 2 liters, 2 liters shule na kunywa. Nikifika nyumbani naambia mama siwezi panda hizo stairs. Nakaa chini kwanza ndio nipande. Lakini mzazi kujua ni sukari, ilichukua muda.
Alihisi vipi wakati huo mama mzazi alipoambiwa sasa mtoto wako ako na ugonjwa wa kisukari, unakumbuka?
Wakati huo mama alikuwa sukari. Okay, yeye okay, ni mtaalamu, yani ni anafanya kwa hospitali. Lakini bado ilikuwa sukari wakati huo, lakini alishtuka.
Alishtuka.
Mtoto sukari. Akiuliza familia yake, hakuna mtu ana sukari. Kwa familia ya baba, hakuna mtu ana sukari. Sasa ndo daktari akasema pancreas, tunaita kongosho Kiswahili. Kongosho ilikataa kufanya kazi. Sasa ndio hivyo nikaambiwa. Lakini kujikubali wakati huo nikiwa mtoto ilichukua muda. Mwenyewe kusema nilijikubali kuwa niko na sukari, nikikumbuka 2009 ndio nilijikubali niko na sukari.
Ndio ulijikubali. Aha. Wakati huo wote hukujikubali, watoto walikuelewa shuleni, walimu?
Mwenyewe sasa ndio ilikuwa shida. Wengine wanakula chocolate, sweets, ukuli. Unashangaa lakini unajificha, unaonja.
Unaonja kidogo.
Kama mama hayuko unakula sukari. Lakini sasa sukari zikipimwa, ziko juu, ziko juu. Ai. Nikasema hata kama sitaki. Lakini mwaka wa 2006 niliendelea. Alafu ukiwa shule wenzako wanaenda kwa gwaride, mwalimu anakuambia usiende, kaa kwa darasa. Sasa unasikia natengwa sababu anaogopa usimame uanguke.
Unahisi.
Alafu walikuwa mtoto fulani ako na sukari, shule nzima uko na sukari peke yake, unasikia.
Watu wanakusema.
Na sitaki isemwe, like sitaki. Kama nikiwa chuo kikuu sikuwa nataka watu wajue niko na sukari.
Na ni jambo ambalo daktari na pia nitamuuliza Belinda, kwa maanake hata mimi nafahamu watu ambao wako na ugonjwa wa kisukari lakini hawataki watu wajue kabisa. Lakini kabla hayo ningependa Anna tuelezee. Yeye anasema alikuwa na miaka 8, wewe ilikuwa lini?
Asante sana Jane. Mimi nilijua hali yangu mwaka wa 2015, nilikuwa mjamzito. Wakati naenda hospitali, pale kwa ile hospitali nilikuwa naenda, ukifika watoa sample ya mkojo kwanza kabla uone daktari. Sasa wakati unaenda kuona daktari ako na majibu yako tayari. Mara ya kwanza akasema anaona kuna sukari nyingi katika mkojo. Nikamwambia kabla nije nilikuwa nimekunywa chai. Sasa akafikiri ni hiyo.
Ndio.
Mwezi huo mwingine hivyo hivyo. Ilipofika miezi 3 mfululizo sukari inaendelea ikipanda, ndio akasema anitransfer sasa kwa clinic ya diabetes.
Hiyo wakati sasa nikawa diagnosed na ile inaitwa gestational diabetes. Kutoka hapo nikajifungua mtoto, mtoto akawa kitu chengine ambacho gestational diabetes inafanya mtoto anakuwa mkubwa kupita kiasi. Sasa wakati wa kujifungua nikajifungua kupitia CS. Alafu mimi nikadhani sasa kwisha. Manake nilipotoka hospitali nilipopima mara mbili tatu, mimi nikaona sukari yangu iko sawa. Sasa nikaacha. Sasa niliporudi kazi 2016 niko barabarani nikienda kazini, venye watu wauziwa switi na watu wa kuuza switi barabarani, nikinunua kabla nifike kazini nasikia kisunzi, nasikia kichwa hapana. Nikifika kazini sina nguvu, nasikia mnyonge, kiu kwa sana. Ikafika pahali kichwa cha uma kila wakati, dizziness hiyo kuwa kisunzi mpaka nasikia saa ingine naanguka. Ikabidi niende hospitali. Siku moja nikakimbizwa hospitali jioni. Kufika hapo ndio daktari akapima. Kumweleza kuwa nilikuwa na gestational diabetes hivi, lakini ni mimi najua nilipona ikaisha. Ndipo nikakuwa sasa diagnosed na type 2. Sasa baada ya gestational kuwa kuna probability ya upate type 2 ama ukose kupata, lakini sasa mimi nikapata type 2.
Na ndio Beli nataka kukuuliza, amezungumzia type 2, kuna type 1. Kwa watazamaji ambao hawaelewi, kuna aina ngapi ya ugonjwa wa kisukari?
Kuna aina tatu za ugonjwa wa kisukari. Kama hiyo ya type 1 yenye unapata kama inaanza, niseme unaanza kama ni kitu yenye iko kwa familia, kwa hivyo imeanza kama mtu kwa utotoni. Alafu type 2 ile tunaitaga sana sana ni juu ya lifestyle. So lifestyle ile inanipata kama nimeshakuwa mtu mkubwa, kutegemea na vile mwenendo yangu, chakula nakula na vile naishi, na kama sifanyi mazoezi inaweza kukupata. Na sana sana pia inakuja na watu wenye wanaongeza mwili sana, kuwa na obesity, overweight ama obesity. Alafu hiyo ya tatu kama yake, ile wakati umepata mimba tunaita onset of pregnancy, sasa ndio anapata hiyo gestational. So unapata kwa mara nyingi kama kwa upande wake walikuwa nafaa wanajaribu kurudi nyuma kuangalia kama nani kwenye familia anaweza kuwa alikuwa nayo na imefikaje mpaka mtoto anajipata yuko na ako na kisukari. Alafu sasa hiyo kwenye hiyo harakati tunarudi tunaangalia vitu zingine, tunakuja tunaangalia kama pancreas yake pia ilikuwa inafanya kazi vizuri, kama ina secrete, tunapata insulin yenye inasaidia kurudisha ile sukari chini, ama kama ifanyi, kwa sababu saa zingine unaweza pata niko na hiyo pancreas lakini inatoa insulin lakini haitoshi kurudisha ile sukari yenye tunatoa kwenye chakula yenye tunakula. Alafu kisha ukipata sasa kwa upande yake yenye alipata hiyo ya gestational diabetes, tunaanza kuangalia, unaweza pata ni kitu tuseme ni kitu imekuja juu ya hiyo hali yuko. Lakini ukiangalia sana sana kwa maanani unaweza pata ni vile tu akuwa anajifahamu kwa mbeleni, lakini ni kitu ilikuwa imeshaanza, kwa sababu hatuwezi sema tu ni kitu ilianza kukuja mara moja. Kwa hivyo unapata ni kitu ilikuwa imeanza. Na kwa wale wenye wako na type 2 unapata umeanza kwa maisha na niseme saa zile umeanza kuingia university, umeanza kupata pesa yako kidogo, umeanza kufanya kazi, mwenendo wetu hubadilika, tunakula chakula yenye mafuta nyingi, unakunywa pombe, hauna wakati wa kupiga wa kufanya mazoezi. Kwa hivyo pole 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 mwili yako, vile mwili imetengenezwa, mwili inafaa ijirekebishe yenyewe. Niseme ni kama ukilala usiku, mwili inaenda inajitengeneza hapa na pale hapa na pale, but kwa zile vitu zenye tunachukua inapata ina madhara kwenye viungo vingine vya mwili.
Kwenye viungo.
Kwa hivyo hiyo ndio inapata saa zingine sasa tunaanza kuangalia. Na sana sana mara nyingi hata tukipata kama kuna watu wako na type 2, lazima turudi nyuma tuangalie kifamilia umekuwa niseme predisposed. Nini imekuweka ukakuwa hapo? Lazima tuangalie kwa makini, tuangalie ni nini inaweza kuwa imebaini imeleta hiyo.
Na ni hapo sasa nitakuuliza hapo sasa mtaangalia chanzo.
Tutaangalia chanzo.
Na chanzo ni kama gani sasa?
Sasa niseme sana sana unaona kwa watoto, na hiyo ni kitu yenye tunajaribu kuambia wazazi, kwa sababu mtoto kama amefika miaka 8, mtoto wa mwaka 8 ni mtoto bado anayekua, kwa hivyo afai kuwa anapatikana na hizi ugonjwa za watu, niseme watu wazee. Unapata lakini mara nyingi Sisi kama wazazi, chakula yenye tunatayarishia watoto nyumbani iko na mafuta nyingi, iko na sukari nyingi, iko na chumvi nyingi. Watoto hawatoki nje kucheza siku hizi, kila kitu ni watoto wako nyumbani wanacheza PlayStation. Watoto tumewaweka environment yenyewe peke yake, inamaanisha already tumesha kupredispose kwa hiyo. Sasa unapata tena hapo pali mtoto sasa pali alikuwa amepatikana iko na diabetes. Shida ngumu sana ni kwenye wanaishi na yeye, na sana sana wazazi na wenye wanamzingira wako tayari kubadilika ndio huyu mtoto apate nafuu.
Nafuu.
Utapata mara nyingi hatuko tayari, inakuwa vigumu.
Inakuwa vigumu.
Umeambia mama, tunaona daktari anaweza kukuambia kwa ward tunashinda tunaambia mama mtoto ako na diabetes. Anasema mtoto hawezi kuwa na diabetes. Ukisonga kidogo umewambia vile wanafaa wakule, wanarudi nyumbani, mtoto amepelekwa, amekula pizza, amekula nini, mtoto anarudi kama amegonjeka.
Na kwa nini sasa inakuwa vigumu daktari watu kukubali ugonjwa huu? Maanake hata utapata watu wazima, mtu anasema mimi sina diabetes, na hata kama yuko na kisukari anaficha sana, inakuwa siri.
Hiyo tunaita kwa kimombo stigma. Ni sana sana kwa sababu haya magonjwa mtu ataishi nayo kwa maisha. Hiyo ni kwanza. Pili,
Hakuna uwezekano wa kupona kabisa.
sana sana type 1 haiwezi rudi nyuma. Type 2 ikipatwa mapema inaweza rudi nyuma. Na pia huwa wanaenda hospitali kila wakati. Watu wengi hawataki kuonekana wanaenda hospitali kila wakati, na hata hawataki kuonekana wanakunywa madawa. Kwa hivyo anaweza kufunga room yake akunywe dawa na hataki kujulikana. Na huwa tunaambia watu kwamba haya ni magonjwa ambayo yana matibabu. Ukitumia dawa, ukiangalia maisha yako vile unaishi, vyakula, utaishi sawa sawa.
Sawa sawa.
Kama vile tulikuwa tunasema virusi vya ukimwi. Yeah? Kabla hakukuwa na dawa, siku hizi kuna dawa. Kwa hivyo watu wanaishi na hayo magonjwa. Hivyo basi mtu kama huyo huwa wanapelekwa kwa kansela, wanapata mawaidha ili wajikubali, kama vile walikuwa wanasema wajikubali wao wenyewe.
Nasaha.
Yeah? Na sana sana watoto kama alikuwa miaka 8 hajui kabisa. Huyo mtoto anapenda kucheza na wengine, lakini kwa haraka anamejua ako na ugonjwa, na sasa anaambiwa huwezi kucheza na wenzako, na watoto wanapenda kucheza pamoja.
Unapenda kucheza.
Na nimeona hiyo sana sana kwa wagonjwa ambao wanakuja, watoto ambao wanakuja kwa clinic, kama juzi juzi, wao wasichana kama 20, 21, 23 wanapata hiyo shida sana ya kutokubali haraka kwa sababu ya marafiki. Unajua hao ni ile age wanataka kwenda kila mahali, wanataka kula chips, hayo yeah.
Wanajiuliza watanichukulia vipi?
Kwa hivyo ni lazima wapelekwe polepole, wapatiwe mawaidha vizuri mpaka wajikubali, na pia ulete wale marafiki zake wamkubali, familia wakuwe pale wamsupport mpaka ajikubali. Hivyo itasaidia sana wakati unaanza kumtibu. Atakunywa madawa, atafuata maagizo vizuri wakati amejikubali, na wakati marafiki zake na wengine wamekubali kwamba huyu ako na shida.
Na kama tuzungumza kuhusu matibabu, ningependa daktari unielezee kuhusu dalili, na uanze kwa mfano dalili kwa mtoto mdogo na pia uje kwa watu wazima. Kama walivyosema wote wawili, kuna ile kunywa maji sana na kuna unakwenda kukojoa sana. Lakini sasa kama kwa mfano mimi nitakupa mfano mimi kama mzazi niko na mtoto wa miaka 2 anakunywa maji na anakojoa. Sasa nitajua vipi kwamba sasa hapa kuna tatizo?
Upande wa watoto kama vile amesema, utaona mtoto kwanza anagonjeka mara kwa mara. Yeah. Of course kuna magonjwa mengine ambayo yanafanya mtoto agonjeke mara kwa mara. Na katika utaalam tunasema kuna magonjwa ambayo lazima ukifika hospitali yatengwe ili tujue ni ugonjwa gani mtoto ana.
Ugonjwa gani?
Haya, pili, mtoto anaweza kuwa anakula vizuri lakini hapati nguvu, hakui vizuri, yeah? Kama watoto wengine. Watoto wengine wanakuwa vizuri lakini huyu kila wakati anakula vizuri lakini ukienda kupima kilo yake haipandi vizuri na anakula. Yeah?
Anakula.
Tatu, anaweza kuwa na hiyo shida kila wakati anakojoa. Kwa sababu kukojoa mara kwa mara ni kwa type 1 iko, pia kwa type 2 iko. Mtoto kunywa maji kila wakati anataka kunywa maji, hiyo pia iko kwa type 1, iko kwa type Kwa type 2. Kuna wengine ambao kila mara wanataka kula chakula. Yeah? Hiyo sana sana iko type 2. Type 1 pia inaweza kuwa, lakini si sana sana. Na upande wa type 2 sana sana inakuja wakati mtu anasema nimekuwa na kidonda kwa muda mrefu na hakiponi. Yeah? Pia wanaweza kuwa na shida ya pia wanaweza anza kukonda pia. Type 2 unaweza anza kukonda, anakula lakini anakonda. Upande wa kina mama wengine wanasema kila wakati wanakuwa na shida ya magonjwa kwa sehemu za siri, ya, lazima iangaliwe. Pia wanaweza kuwa ni mgonjwa kila wakati, lazima pia iangaliwe. Lakini sana sana tunaangazia aina tatu: kukojoa mara nyingi sana, kuwa na kiu mara nyingi kila wakati unakunywa maji, na mara nyingine kula chakula lakini unaendelea kukonda. Hayo ni vipengele vitatu ambavyo huwa tunaangalia sana wakati tunaangalia mtu ako na shida, anaweza kuwa na shida ya sukari.
Ya kisukari. Na kwa mfano tukiangalia Anna alivyokuwa mjamzito na alikuwa na kisukari, mtoto yuko kwenye hatari?
Ndio. Kwa sababu mtoto anaishi ndani ya nyumba, ndani ya mama, na wakati sukari iko juu, pia yeye sukari yake mtoto, because they share the same blood, yani damu ni ile moja, ni ile ile moja.
Ni ile ile moja.
Kwa hivyo pia yeye atakuwa na sukari nyingi, yeah?
Aha. Hivyo basi Anna ilikuwa hivyo mtoto alipozaliwa.
Okay, wakati alipozaliwa walimpima kabla nitoke hospitali, nilikaa kama siku 3-4 hivi wakimpima kila wakati, na up to now nashukuru hajapatikana na shida yoyote. Lakini ni kweli katika wakati wangu wa kutembea na daktari mwenye anakutunza wakati uko mjamzito, hayo ni mambo ambayo alikuwa anachukulia maanani sana.
Na mwana daktari, kuna jambo nataka kuongezea.
Na pia anakuwa mkubwa kupita kiasi, ndio sababu alipelekwa theater akafanywa, akapasuliwa, akatolewa mtoto.
Mtoto.
Na pia mara nyingine mtoto anaweza kuwa hata kuwa vizuri katika tumbo. Hata wengine huwa wanakuwa mimba inatoka kwa sababu ya ugonjwa wa sukari. Kama ugonjwa wa sukari hautatibiwa vizuri wakati wa mimba, mimba inaweza toka.
Na mtazamaji, kukumbusha tu, tumekuwa tumekuuliza unafahamu nini kuhusu ugonjwa wa kisukari. Wakati wowote kuanzia sasa, nambari za simu zitawekwa kwenye runinga yako, unaweza kupiga simu. Naelezwa kwamba nambari zimewekwa, piga simu tuulize swali, ungependa kujua nini ama unafahamu nini kuhusu ugonjwa wa kisukari. Mary, nikija kwako sasa, umeambiwa kwamba uko na ugonjwa wa kisukari na uko darasani, unasema wakati mwingine ulikuwa unajificha na kula peremende hapa na hapa. Kando na hayo, maisha yako yalibadilika vipi?
Nikiwa mtoto, wengine kama kuona watu wakicheza, alafu we, sawa unacheza. Mama alikuwa anakubalia kucheza nini, lakini unakumbuka ikifika saa fulani sindano, saa fulani sindano. So ukikumbuka sindano, ai, na mimi mwenyewe tangu kitambo sindano, hatusikizani na sindano.
Ampatani. Ehe.
Sasa saa hii ni hiyo mambo ya kudunga sindano asubuhi, mchana, jioni. Alafu nilikuwa na ile nikijificha nikikula sukari, alafu kujifanya, unajua ilifika wakati ikabidi nifundishwe kujidunga sasa. Sababu kila wakati mama atakuwa wa kunidunga hivi. Sasa ilipofika wakati najidunga, nikasema basi, sasa nitakuwa naacha. Mama akiuliza umedunga? Eh. Sasa si anajua oh, utajidunga nini. Maybe aliona itakuwa fun, lakini sikuwa napenda. Nikae kidogo, baada ya siku kadhaa, nikuwe mgonjwa nilazwe. Sasa nikae hospitali kama mwezi mmoja, sijacheza na marafiki, nimekosa shule. Ilikuwa inanisumbua sana, ilikuwa inanisumbua. Sababu kama 2006 ndo nilikuja nikasema hii sindano lazima tu nidunge. Hata kama sijajikubali, tuwe marafiki na nifuate venye daktari ananiambia.
Lazima muwe marafiki. Nini kilifanyika ndio sasa ukaamua hapa sasa sina lingine?
Sawa. Unaona ukikuwa na shida, chochote mtu atakwambia utasema acha nijaribu. Ndio hiyo shida Sababu ilikuwa unaona wenzako wanafanya, wewe hufanyi. Unaona ile watu wanapika wanakula, wewe unakula, lazima uwekewe chakula.
Tofauti.
Sasa hiyo ilikuwa inanisumbua sana. Nikaambiwa mambo ya kuombewa nini nini. Sasa unajua nitajiingiza kuombewa. Kaenda kuombewa nini. Lakini mzazi ananiambia make sure unadunga sindano. Umedunga umedunga. But sidungi. Sasa ikakuja ikaniangusha sasa. Nikakuwa mgonjwa, nikaenda into coma for one week. Hiyo nilisikia wakiita DKA, something something diabetes, ketoacidosis, something like that.
Daktari atatuelezea hiyo.
Yeah, nikaenda into coma for one week. Nilipoamka kusikia ndugu yangu ananiambia, ushaona mtu amekufa, mtu anakufa. Sitaki kuona hivyo tena. So ndo nikasema hapa acha tu nifuate. Nikaamua tu hata kama sijikubali nitadunga. So from there ndo nikaanza kuwa so lenient na follow kila kitu daktari anasema. Juu sikutaka nikumbuke chenye ili happen before hiyo mambo ya coma venye nilisumbua, sitakangi kukumbuka.
Ndio hapo ukasema sasa mimi
Bas. Sasa lakini kuna ile unaona niko peke yangu, hujui watoto wengine wana sukari, ni wewe tu, hujui mwingine.
unajiuliza maswali mengi
Ndio, alafu kuna ile watoto wakija kukuangalia wanasema, ah, si anko fulani alikuwa na sukari na akakufa. Anko fulani alikuwa na sukari akakatwa mguu. Sasa kuna hiyo unasikia, sasa nitakufa, nitakatwa mguu. Vitu kama hivyo vilikuwa vinanisumbua.
zinakusumbua. Na hapo nitauliza labda daktari na Belinda kwa upande wa uhamasisho kwa wananchi, labda hamjafanya ya kutosha, lakini nitakuuliza tu uhusiano gani kati ya lishe na ugonjwa wa kisukari?
Hilo swali ni la muhimu kabisa kwa sababu mara nyingi ukipatikana na ugonjwa wa kisukari, kitu ya kwanza ni nitakula nini? Kwa sababu ukiangalia kisukari yenyewe tayari tumeshaiambatanisha na sukari. Kwa hivyo watu wengine wanasema sasa unaambiwa uache kukunywa sukari, kitu ya kwanza. Na hiyo kwenye harakati ya kuacha kukula, kuachana na sukari, unaambiwa tena kila kitu yenye unakula, sana sana vitu zenye ziko zinakupatia nguvu, starch ama carbohydrates, zote zitapandisha sukari yako. Kwa hivyo unapata watu wengi wanashindwa kitu ya kukula. Na unaona sasa tukiangalia starch, tunaangalia hizi zingine zenye ziko meupe, unga, hizi za kawaida, unga, mchele na hiyo. Unabaki unaambiwa wewe kula hizi zenye ziko brown na ni mchele na ni vitu ngapi? Ni mchele, mkate, unga chapati yenye ukipika hata hiyo chapati utakuwa umeongeza mafuta. Kwa hivyo hata inaharibu ile uzuri wake. Kwa hivyo ulikuwa unapata watu wengi wa diabetes hukuja wanasumbuka sana ikifika upande wa lishe, kwa sababu wanaangalia nitakula nini yenye itaongeza sukari yangu. Wengine wanaangalia nikikula, unataka kukula matunda kwa sababu mara nyingi unaambiwa lazima ikuwe lishe bora. Kwa hivyo unasema sasa nitaachana na hii, basi wacha nikule matunda. Ukienda kula matunda unaambiwa tena hiyo matunda pia iko na sukari, sasa nitakula nini? Unajua mara nyingi ukituangalia hatupendi kula vitu kama mboga sana sana, na nikikwambia ni mboga ndio nataka ukule utakataa, watu wengi wanaanza kukataa. Kwa hivyo hapa unapata kuna zile vitu zenye na tulikuwa tunaita kwa sasa tunaita old fashioned nutrition. Pale tulikuwa tunaambia watu ni kukula vitu za brown peke yake itakusaidia. Na kwenye hizi kukula vitu za brown, unajua mtu alikuwa angalii ati ni kipimo gani anafaa kule. Si mmesema nikule brown, nitakula mkate moja yote peke yangu, nitakula ile unga ya kusiagwa. Unaweka uangalii kipimo yake. Tena ikifika unapima sukari, unapata ile sukari tena imepanda.
Bado iko juu. Ehe.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ya maana, saa zile tumepata uko na ugonjwa wa sukari, lazima tukuelezee umuhimu wa kurudisha hiyo sukari chini ama kuiweka kwenye ile hali yenye itafanya upate hizo madhara. Na tukiangalia madhara, tunaweza kuangalia ile vile kama sukari ni mingi kwa mwili, itaharibu macho, itaharibu figo, itaharibu moyo wako. Tunaanza kuangalia vitu kama hizo juu tunataka pia usipate kama umepata kitu kama kidonda, kidonda pia lazima ipone. Kwa hivyo kwenye hiyo harakati ya kuangalia ni nini tunakula, inaitwa carbohydrate counting. Ile inamaanisha kitu yoyote yenye inaongeza, yenye inaitwa starch, kwa mfano kama ni mchele ama ni mkate mweupe ama hata kama ni hizi kama ni ndizi, ugali, lazima tuelewe ina carbohydrate ngapi.
Ugali.
Kwa hivyo ukikaa na mimi na kueleza kila kitu, utakula kila kitu, lakini Kuna kipimo ya lazima tuangalie. Kwa hivyo kuna karatasi yenye tunakupatia. Kwenye hiyo karatasi tunataka na tunahitaji watu wakuwe na mashini ya kutoa ya kupima hiyo sukari. Inaitwa glucometer. Kwenye hiyo glucometer asubuhi ukiamka, vile tulisema na daktari alituelezea, kuna hiyo fasting ile ya asubuhi, sukari unatoa damu ya asubuhi, unapima sukari yako. Kwa hivyo kwenye hapo ukipima sukari upate ni 7.0. 7.0 moles unaandika chini as fasting blood sugar. So utaenda kuchukua kiamsha kinywa. Kiamsha kinywa unasema nimekula mkate mbili, nimeongeza na yai na nimekunywa chai ya maziwa na ina labda na haina sukari. Hapo tunaanza kuangalia ni nini inaweza kuwa tunaiweka kama starch. Si tutaangalia mkate yenyewe. Kwa hivyo kwa kila slice ya mkate tunasema iko na gramu 15 ya starch. Kwa hivyo kama umekula slice mbili tunasema umekula 30.
Aha.
Kwenye hiyo 30 baada ya masaa mawili tunachukua ile inaitwa sasa random blood sugar. Baada ya kukula tunaangalia, tunaanza kupima ulipokula gram 30 ya carbohydrate iliendaje na sukari yako, iliendaje na damu yako, na imepandisha sukari ama haijapandisha.
Ilishukisha. Ehe.
Kwa hivyo inakuwa kitu unafanya na kila chakula yenye unakula ndio uweze kuelewa hii chakula kama hii nikikula na ni starch kipimo hii yenye nimekula itanisaidia aje kurudisha sukari ama kuiweka ile tuseme kama ime maintain sukari sasa ikuwe ile tunataka ikuwe kama normal. Sasa ikifika hiyo wakati wa chakula, shida ndio hufika hapo, kwa sababu mara nyingi watu wenye wako na ugonjwa wa kisukari hawataki kuambatana na upande wa chakula. Hata nikimweleza inachukua muda, vile amesema ilimchukua muda mrefu sana kabla aelewe, kwa sababu lazima kitu ya maana lazima uelewe ni ugonjwa wa kisukari lazima iambatane na chakula, na kama umewekwa kwa dawa lazima iambatane na hiyo dawa, na kama unajidunga insulin lazima zisikizane zote pamoja.
Kukubali.
Kwa hivyo hakuna mali utasema ati sasa kwa sababu nakula vizuri na daktari alikuwa ameniweka kwa dawa, wacha nitoe dawa kwanza nione. Kwa akili ya mtu yote mwenye yuko na ugonjwa wa kisukari hawataki dawa, lakini kitu ya muhimu chakula lazima mtu aelewe. Kwa hivyo hapo ikifika kwa kuangalia chakula, hiyo chakula zenye zinatupatia nguvu starch, lazima kila mtu aelewe nikikula ndizi itapandisha hivi.
Itapandisha. Na hivyo basi inakuwa tofauti kwa watu tofauti. Si lazima
Si lazima, kwa sababu mwili zetu hazitoshani.
Aha.
Hazitoshani. Kwa hivyo kwenye hiyo kuna vitu zenye hesabu yenye tunakupigia, tunajaribu kufika na tunaenda tukikuelezea. Kwa sababu unaona nikikwambia ukule brown peke yake, brown utachoka. Kwa hivyo tumeacha kwa nutrition ya sahihi, kwa lishe bora ya sahihi, tumeacha unaweza kula kila kitu lakini lazima zipimwe.
Zipimwe.
Alafu tena kuna
Na ikija kwa chumvi na mafuta
chumvi na mafuta, kila kitu lazima unaweka kidogo, na ni mafuta hii ya maji ndio tunataka utumie, ama kama hizi zinaitwa olive oil, sunflower, hizo kitu yenye inaweza yenye haita kuongeza tena cholesterol.
na kidogo. Aha.
Chumvi tena lazima uzingatie, kwa sababu mara nyingi ukiangalia hizi magonjwa unapata mtu ako na diabetes, ako na ile kuna vile kunaenda anaweza patwa na shida ya shinikizo, hypertension, anaweza patwa na shida ya macho, anaweza patwa na, unapata watu wengine hata anaweza kanyaga makaa moto na akose kusikia, kwa sababu sukari inaenda ikiharibu mishipa kwa mwili na hizo zote.
Okay.
Kwa hivyo inafika mali mtu lazima vile alifika mali anajielewa yeye mwenyewe na anaelewa chakula. Kwa hivyo hapo ndio paliko. Alafu unaona watu wengi wanasema kwa sababu niko na kisukari, sasa nimeachana na sukari. Lakini anataka akunywe soda, anataka akunywe ale chips na hizo vitu zote.
Ale chips.
Kumbuka kitu lazima uweke na utii maanani ni hii chakula inakula itanifaidi na nini, kwa sababu hatuwezi sema sasa tu utakula kila kitu.
Aha. Na naelezwa kwamba tuko na wapiga simu, tuko na Joseph kutoka Kangema. Hello Joseph.
Hello, naitwa Joseph.
Ndio, endelea.
Nilikuwa nataka kuuliza hivi. Niko na dada yangu ako na sukari, lakini inaenda juu sana na hairudi chini.
Imeenda juu sana lakini hairudi chini.
Hairudi chini.
Ehe.
Daktari akaniambia ni growth hormone ako nayo. Growth hormone.
Ehe.
Sasa juu ndio ina haiendi chini.
Ah.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza daktari hivi, growth hormone na sukari zinaingilia wapi?
Haya, asante. Ehe, Christopher kutoka Nyamira, hello.
Habari ya mchana Jane.
Niko salama nashukuru.
Ya, nataka niulize Daktari Shedrack swali moja, lakini si kwa sana. Sasa Daktari Shedrack, nataka nikuulize hivi. Kuna wengine wanakuwa na sukari inakuwa juu sana. Hello?
No, tunakupata?
Tunaelewana? Yeah. Sukari inaenda juu na kuna wengine inaenda chini sana, anakuwa na hiyo hali ya sukari yake iko chini sana.
Aha.
Hiyo sukari wakati mwingine ukimuuliza anakuambia sukari inaenda chini. Sasa hapo na hiyo hali hiyo sasa inamsumbua, sasa sukari inaenda chini sana mpaka anatafutiwa chakula ambayo iko na sukari ambayo sasa sukari inakuwa stable.
Naam, asante.
Hiyo inatokana namna gani sasa Daktari Shedrack?
Ehe. Haya, asante. Hello, tuko na mwingine?
Yeah.
Victor? Vicky.
Hello, hello, ni vipi?
Hello na Aha.
Niko na rafiki hajai kuwa mgonjwa. He's now 21 years.
Vicky, sikupati vizuri, rudia tafadhali.
Nasema niko na rafiki hajai kuwa na sukari, but juzi he's now 21 years.
Aha.
Alienda hospitali kupima sukari yake ikakuja 22. Akaambiwa ako na sukari na ni type 2. So I don't know kama ni type 1 ama type 2 cause imenichanganya.
Naam, asante.
Lakini akadischargiwa kwa dawa za kumeza.
Naam, asante sana Vicky. Daktari na Belinda, nyinyi ndio mtajibu. Daktari, tuanza na wewe.
Kuna ile swali la kwanza kuhusu growth hormone. Ugonjwa wa sukari pia unasababishwa na magonjwa mengine katika mwili, na hivyo basi sana sana daktari kama anatibu huwa anaangazia ile sababu ya kwa nini sukari haiendi vizuri. Ikiwa mtu ako na shida ya growth hormone ambayo inaambatana pia na tunasema vile mwili inatengeneza sukari, inaweka sukari ikuwe sawa, basi inabidi aangazie sana pale shida ambapo ilianzia. Na kuna wataalam ambao wanaweza msaidia mgonjwa kama huyo, kama ako kwa mashinani, kuna wale ambao wamesomea hali za maumbile ambayo ina affect, unaita endocrinologist, ya? Wanaangazia upande huo na anaweza saidika, kwa sababu kuna magonjwa mengi ambayo mara nyingi haiwezi julikana mpaka vipimo vifanywe. Pili, sukari kwenda juu na kwenda chini inamaanisha kwamba katika matibabu ya huyu ndugu yetu au mwenzetu haijawekwa vizuri. Aidha anatumia dawa ambazo zina nguvu na pengine hali vizuri, ya? Na wakati inaenda juu pengine hajatumia dawa, na wakati mwingine unaweza kuangalia chakula kile anakula, kunakuwa na wakati mwingine anakula chakula ambacho kina high starch au carbohydrate, hiyo inafanya sukari inaenda juu.
Inaenda juu.
Wakati mwingine anakula chakula pengine anakula nyama na maboga maboga, hiyo haiwezi kufanya chakula sukari iende juu. Kwa hivyo, na katika vile vipimo ambavyo vinapimwa ni lazima, kwa sababu kutibu ugonjwa wa sukari kuna mambo mengi ambayo tunaangazia. Kwanza chakula, sana sana chakula. Ya? Na tunasema kwamba katika vyakula pia kuna vile vyakula ambavyo vinafanya sukari inaenda juu haraka sana. Kwa kimombo tunaita high glycemic index diet. Na hiyo sana sana ni vile ambavyo vimekuwa refined kama ugali wa white compared to ugali ile inasagwa na maganda yake, mchele wa brown compared ni mchele hii ya white, tunaita mchele au unaita wali, ya.
Wali.
Kwa hivyo katika yule daktari ambaye anamwangalia au daktari wa lishe, ni lazima angalie kwamba ni vyakula gani ambavyo vinafanya sukari inaenda juu sana. Wakati mtu anaanza kutibiwa ugonjwa wa sukari, kuna ile unasema ikiwa 55, ya 55, kuna zile ambazo zinaenda 75. Huyu anaanza na asilimia ya chini ili sukari yake iwe vizuri. Hata mwili pia unataka ile nafasi ya kujiweka vizuri. Hiyo ni kwanza. Exercise inasaidia kwa sababu sukari kwa mwili, tunataka sukari kwa sababu sukari ni kama fuel, ni kama petroli ya gari. Wakati ukifanya mazoezi pia ile sukari inaenda chini, inaenda chini. Haya, stress.
Watu wengine kila wakati wako na stress. Mwili hautaki hali kama hiyo.
Kuwa na mawazo kila wakati.
Na mawazo kila wakati. Kila wakati uko na stress. Mwili haitaki hivyo kwa sababu mwili hupenda wakati inatulia. Kutolala vizuri. Watu wengine hawalali vizuri, wanalala usiku, wengine saa 6 usiku, kama wakati huu kuna football. Yeah? Hata nimepata hiyo shida kwa kliniki yangu, watu hawalali na sukari inapanda juu.
Inapanda juu. Nigeria ikishindwa.
Yeah, inapanda juu. Yeah? Kwa sababu hawajalala vizuri, kwa sababu mwili inataka itulie.
Ipumzike.
Yeah? Na pia unaona kwamba mtu kama hakunywi maji mara kwa mara, yeah? Pia hiyo inafanya pia mwili haikai vizuri, kwa sababu mwili inapenda maji ili isafishe. Na kitu kingine ambacho Mary amesema kwamba wakati sana sana upande wale ambao wanagundikana na type 1 diabetes na ni watoto, tukiangazia upande wa lishe bora na hali ya kukinga magonjwa ya kisasa, tunaangazia kwamba ukiweka lishe bora vizuri, yule ambaye ako na ugonjwa wa sukari na yule hana ugonjwa wa sukari wanaweza kula chakula kimoja.
Kimoja.
Kwa sababu wakati ukianza kutenga huyu tumtengezee chakula chake, unasikia alikuwa anasema anafikiria anatengwa kwa familia. Hiyo si vizuri.
Na ni mambo ambayo tutamwelezea Belinda.
Yeah, kwa sababu lishe bora linaweza kupangwa vizuri. Mtu wa sukari anaweza kula hilo lishe bora na mtu ambaye hana sukari anaweza kula hilo lishe bora. Kwa sababu ujiulize swali, ni kwa nini mtu wa ugonjwa wa sukari anaambiwa akule starch kidogo? Inamaanisha kwamba hata sisi ambao ni wazima tukiendelea kula vyakula ambavyo viko na high starch, pia sisi tutapata shida.
Tunajiweka kwenye hatari.
Na hiyo ndio sababu kubwa sana au katika sehemu yetu ya Afrika, kwa sababu our staple food au vyakula ambavyo tunakula kila wakati viko na high starch. Ugali mkubwa, mboga kidogo, yeah? Kila asubuhi, mchana na jioni. Halafu unajua kuna ile hali ya mdundo wa maisha, watu wameacha kufanya kazi kwa mashamba, watu wameacha kufanya kwenda kwa match, kupiga ball, watu wameketi wanaangalia match inachezwa nje, inachezwa nje. Hakuna ile wakati wa kufanya exercise.
Wa kufanya mazoezi.
Halafu hatujageuza hali ya malaji yetu. Tunakula vile vile ambavyo tulifundishwa, tulikula wakati tulikuwa tunaishi. Yeah? Hayo yanachangia kwa sababu katika vijana utafiti umegundulika kwamba type 2 diabetes imeambatanishwa na uzito, kuwa uzito kupita kiasi or obesity or overweight.
Na daktari naelezwa kwamba tutapumzika tu kidogo kisha tutarejea na mada yetu.
Na
Tunazungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari. Mtazamaji, unafahamu nini? Endelea kusema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiri, @NTVSasa, na pia unaweza kupiga simu kupitia nambari ambazo zitawekwa kwenye runinga yako. Kwa sasa tunapumzika, usikae mbali. Na mtazamaji, karibu tena kwa NTVSasa. Tunazungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari. Katika mtandao wa Twitter, Abraham Sitene anasema huu ugonjwa ni mmoja ambayo unafaa sana kufafanuliwa na wananchi, kwa wananchi wengine hawafahamu ugonjwa. Kuna mtoto wangu aliyepata ugonjwa huu, nilipompeleka hospitali nikaambiwa yuko ya kuwa hana ugonjwa wa kisukari. Ilipopimwa mara ya pili ikakuwa yuko. Nilishtuka sana. Naandika kutoka huko Narok. Na kuna mwingine hapa, Economist Job Kinuthia anasema, je, mtoto anaweza kuzaliwa akiwa na ugonjwa wa kisukari? Swali la pili, kuna aina ngapi ya ugonjwa wa kisukari? Nafikiri tumeweza kujibu swali lako la pili hapo kuhusu aina, lakini daktari atajibu kuhusu kama mtoto anaweza kuzaliwa, lakini pia aliweza kujibu, nakumbuka. Na kuna mwingine pia alikuwa hapa, Tiberia Simeo anasema ugonjwa ni baadhi ya magonjwa ambayo ni ngumu kuyafahamu ukiwa hauna taaluma ya tiba. Ni ugonjwa ambao kibinafsi ulipoteza mwalimu wangu, ambapo ulimfanya afya yake kudhoofika zaidi ya miaka 3 na baadaye akafariki. Nashukuru tu maoni ya wataalamu wetu hapo studioni. Gladys Kige naye anasema niko na swali, kuna wakati mtu akiwa mgonjwa anaambiwa sukari iko chini, mara iko juu, chanzo chake ni nini? Daktari alizungumzia hayo, lakini pia tutaweza kumwelezea kwamba aelezee kwa kina kama hukuweza kuelewa. Kumbuka mtazamaji, unaweza kuendelea kusema nasi kupitia nambari za simu ambazo zitawekwa kwenye runinga yako, lakini kwa sasa ningependa kumrushia Ann swali. Nimeweza kuona hapo karibu nawe uko na mashine. Mashine hiyo inafanya kazi vipi?
Asante Jane. Hii ni mashini tunayoita glucometer. Hii ni mashini ambayo unapima nayo sukari. Kuna Hizi strips ambazo huwa tunaweka damu hapo juu. So nikubalishe ni demonstrate kidogo. Sasa tunaweka hapa, hii mashini inawaka. Ikiwaka kuna hichi ni kile cha kujidungia ndio upate blood sample.
Una kudunga, unadunga wapi? Mahali popote ama?
Sana sana unadunga tu kwa fingertips, sio lazima huku.
Oh, sio hapa.
Sasa nikidunga kidogo tu hivi, nikifinya natoa damu.
Kidogo tu. Umejidunga?
Kuzoea.
Kuzoea. Unaweka hapo.
Alafu unaweka hapo, alafu inasoma. Baada ya sekunde kama 10 itakupatia majibu. Sukari yangu iko 5.0.
Hapo ni sawa. Daktari alisema haifai kupita 6.1.
6.1 kama ni fasting.
Sasa hii ni random blood sugar. Sasa asubuhi unapima ukiamka, alafu kama venye Belinda amesema masaa 2 baada ya kula, alafu unaweza pima. Lakini hapo kama waanza sana, kama wewe ndiye wakati wa kwanza bibi kuwa diagnosed, ndio unahitaji uchukue hizo measurement, vipimo vingi. Ukiamka baada ya masaa 2 ya kula, alafu kabla kukula, alafu hivyo baada ya masaa kukula hivi.
Na mashine ulinunua wapi? Ni pesa ngapi?
Mashine unanunua chemist. Mashine ziko aina mingi, hii ni moja tu ya zile. Hii mashine ni ya 4,500. Lakini mashine ziko hata za ghali zaidi kuliko hiyo.
Ni kulingana na mfuko wako.
Kwa mfuko wako.
Aha. Na Belinda, nitakuja kwako tuzungumzie kuhusu matibabu. Wengi wanaposikia, na labda ndio maana tuko na unyanyapaa, wengi wanaposikia ugonjwa wa kisukari hawajui kama wakisikia lile swala la kujidunga shindano wanahofia. Matibabu inaanzia wapi?
Kwa sasa kitu la kustaabisha sana sana, ukiangalia kulingana na utafiti, watu wengi wanakufa na ugonjwa wa kisukari kushinda hata ukimwi. Kwa sababu ya ile part daktari alisema stigma na kujikataa wewe mwenyewe, umekataa kutojikubali pia inaleta hizo shida zote.
Kutojikubali.
Sasa ukifika upande wa kuangalia matibabu kitu ya kwanza ya muhimu ni ile ukijikubali ya kwanza, ukuje na familia pia, kwa sababu lazima tueleze familia. Unaweza pata mimi niko na ugonjwa wa kisukari, lakini sijamuelezea bwanangu niko na ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo maisha tu inafaa ikuwe na kila mtu anataka kuficha na ile. Kitu ya kwanza hiyo, ukishajikubali, tunakaa chini tunakuelezea maugonjwa, vitu zenye unafaa uangalie, kwa sababu unapata kwenye kuangalia matibabu tunataka pia kuangalia uko na shida gani, unaenda hiyo haja ndogo saa zote, ukisikia njaa, unapata watu wengine kama anataka kujua kama sukari yake iko chini, anashikwa na ile njaa kabisa mpaka anatetemeka. Na ukipata hiyo kutetemeka anatoa hata jasho, anatoa jasho. Tunataka kuelewa ni nini, vitu gani unapitia kabla tufike kwa ile matibabu, kwa sababu pia lazima turudi tuangalie, inaweza kuwa kuna ugonjwa ingine yenye imeileta. Vile mwenzetu ameuliza hapo kwa TV, anasema walienda hospitali, mtoto akaambiwa mtoto ako na ugonjwa wa kisukari, akirudi tena kuangalia mara nyingine anapata mtoto hakukuwa nayo. Kwa hivyo tu ni kuangalia hiyo harakati, kwa sababu unapata hata saa zingine kama mtu hajakunywa maji, kama huna tabia ya kukunywa maji, sukari yako itakuwa imepanda juu, kwa sababu mwili haipati ile maji, ile haipati maji ya kutosha. Kwa hivyo inasema inakuwa concentrated. Sasa kwenye hiyo matibabu tunaangalia kama ni watu wa type 1, tunajua automatic tunawasaidia, tunawapatia insulin ile ya kurudisha, kwa sababu mwili yao haitoi ile insulin yenye inahitajika. Kama ni watu wa type 2, tunajua tunaweza anzisha na dawa. Na tena kitu ingine, watu wa type 2 ikifika kuna wakati tunaangalia dawa zenye tunakupatia pia zifanyi kazi, lakini ndio sukari irudi chini. Niseme umekuja na sukari iko 22, tunaanza kuangalia ni tunaweza kukusaidia haraka, kwa sababu sukari inaleta madhara mengine kwa mwili. Hapo ndio si huwa na shida, kwa sababu sasa tunaingilia kwa shindano. Tukiingia kwa shindano, kila mtu anasema hapana, mimi nilielezwa si lazima nitumie shindano, nataka kuendelea na dawa. Kwa hivyo unapata umepoteza muda mrefu pahali tungekuwa tumeshafika kwa matibabu, tungekuwa tumesharekebisha, kwa sababu utashinda uko hospitalini, mara umelazwa, mara umeenda kwa daktari mwingine.
Leo unaenda daktari mmoja, kesho mwingine.
Kwa hivyo unapata hujajielewa. Tena unapata kwa hiyo kwenye matibabu Kitu yenye inatusumbua hapa sasa hii vitu zenye tunaita supplements. Watu wengi wanasema na unajua hizi supplements ziko zote ziko kila mahali. Mtu anasema niliambiwa niko na ugonjwa ya kisukari, kisha kuna mtu anasema yeye ni mtu wa lishe bora na anataka kukupatia supplements zenye zitakusaidia, anatibu kisukari. Kwa hivyo wewe unaachana na ile yenye uliambiwa na daktari, umekimbia upande mwingine. Kumbuka kitu chochote yenye umepewa yenye ambatani na utafiti na yambatani na vile ugonjwa inafaa itibiwe, inaweza leta madhara mengine, kwa sababu unapata watu wanaaga dunia kwa sababu ya hizi vitu wanatumia. Sababu kitu najaribu kuelezaga watu, hakuna kitu tunaita quick fix.
Watu wanataka njia ya haraka. Na je, kwenda kwenye pale unafika kwenye duka la dawa na kuamua ujinunulie wewe mwenyewe ni sawa?
Hakuna njia ya haraka.
Over the counter?
Unaona kitu yenye inakuja inasumbua na kitu yenye watu wa ugonjwa wa kisukari lazima waelewe. Ukiwauliza kuna kitabu wako nayo. Kwenye hii kitabu lazima utuonyeshe kila siku, unaandika. Hiyo ni lazima glucometer ukuwe nayo, ndio inakuwa kazi rahisi. Unapima sukari, unaandika hiyo umeamka asubuhi FBS. Baada ya masaa mawili ulikuwa umekula tena, unaangalia RBS, unatuandikia kila siku. Angalau tukiweza kupata maandishi mawili kwa siku, tunaweza anza kuelewa sukari yako vile inaenda. Na kuzidisha hapo kwenye hiyo umeandika kama ni hiyo RBS, tunataka kujua ni chakula gani ulikula na ni kipimo gani ulikula sana sana ya starch yenye iliweza kuwa ilikuwa inaambatana na hiyo sukari yako. Kwa hivyo kwenye hapo pale unaandika, daktari, ukirudi kwa daktari, daktari ataangalia sukari yako vile imekuwa ikikutii. Hapo ndio daktari anajua hii ndio matibabu yenye inakufaa na hii haikufai.
Na hii haikufai.
Hapo ndio pali tunafika na daktari. Na hata ukipata saa zingine vitu kama insulin tukikuweka, zingine tu ni ile tu kwa wakati mfupi, si ati nataka kukuacha tu sasa kama hao wa type 2 ati nitakuacha kwa ile shindano. Kitu ya muhimu ni lazima uzingatie na matibabu yenye daktari amekupatia, kwa sababu kabla ajieke hapo ameshaelewa ugonjwa yenyewe na ameshapitia watu wengine wote wenye wamekuwa na ugonjwa na watu upata na watu wanapata nafuu.
Wana ujuzi.
Na kumbuka ukikuwa na ugonjwa wa sukari, kuna magonjwa mengine utapata kama ugonjwa wa figo, upate kama vidonda ziponi, kidonda itakosa kupona, na hizi vitu zote inalingana na vile sukari inapimwa na ile pia na ile dawa unachukua. Sasa ubaya ya kwenda umeingia, umeenda umejinunulia dawa, utakuwa unashinda umejinunulia dawa na uoni daktari, kwa sababu daktari ndiye anajua vile ana adjust ile dawa yako. Kwa hivyo ni kitu ya maana kabisa ni ile tiba yenye tunakupatia. Niseme nimekuambia lazima tuangalie lishe, tuangalie dawa yenye unapewa, alafu tena kuna zoezi, kwa sababu unapata hakuna haja nikuweke kwa dawa na nikwambie hii ndio chakula unafaa ukule, na tuangalie upande wa mazoezi tena, kwa sababu unapata ukiangalia mwenendo wetu sahii, watu
Wako na tires.
wengi vitambi na tires na hizo zote, hiyo waist circumference sana sana inasumbua, kwa sababu tunaangalia na kwenye utafiti
No, natumai yangu haionekani. Okay.
kwenye utafiti yenye imefanywa, watu sana sana wenye wamepitisha ile kiwango, niseme kwa mwanamke 82 centimeters, mwanaume 84 centimeters, kama umepitisha. Na unajua uzuri ya kujiangalia hapo kwa kiuno, unaweza ona hiyo mafuta ikikua, tunasema unakuwa na insulin resistance, kwa sababu tayari mwili yako yenyewe inaonyesha haiwezi kwa ile chakula ulikula starch haiwezi kuiconvert yote, kwa hivyo
Inakuwa hapa sasa.
inaanza sasa imegeuka ni benki sasa
Naona Mary anajaribu kuchungulia hapa, lakini kabla hujaendelea, naeleza tuko na Mureithi kutoka Mombasa. Hello Mureithi.
Hello madam.
Hello, habari ya leo.
Njema sana.
Uliza swali lako, machangia mada yako, changia katika mada yetu ya leo.
Swala langu mimi kwa daktari. Mimi nimekuambia pale mwanzo nina miaka 3 nikienda continue kupimwa sukari na haipatikani namba mpaka siku. Kuna swali ameongea pale pale nyuma akasema wanapima mtu asubuhi kabla hajakula. Nishawahi kwenda kwa daktari sijakunywa maji wala kula. Daktari akaniambia kwa nini ukula? Unaona? Sasa mimi nikatatisika. Ya pili, ya tatu nikakueleza pale mimi nilikuwa na mtu napenda yani kama kasubari hivi vitu bichi bichi.
Ikawa ni kila na tomato nilikuwa nasipenda kula bichi. Sasa hii nikionja moja tomato bichi, kirungulia na pressure kupanda juu. Naona?
Mm.
Sasa vitu kama hizo, na nikaja kugundua already nina sasa. Nikila hata pilipili saa hii bichi ni hatari.
Mm.
Ukapika chakula alafu uweke chumvi kwa ile mafuta vile wanawake ukaanga wakakatakata kitunguu alafu kaweka chumvi pale. Hiyo chakula nikila nitakwambia vile umepika. Already huleta joto kwa mwili wangu. Alafu najisikia ni siko free yani.
Mm.
Already mimi utaka chumvi chakula hivi ndio uweke chumvi pale pale kwa jiko, lakini siiweke kwa mafuta. Ukiweka kwa mafuta inaleta shida kwangu.
Na asante sana Mridhi kutoka Mombasa. Mohamed, hello.
Halo.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi lakini?
Niko salama nashukuru.
Naitwa Mohamed kutoka Laikipia.
Aha.
Swali langu naenda kwa daktari.
Mm.
Mi yani nina mazoea ya kukula sukari tangu utotoni.
Kula?
Yaani imekuwa sasa ni kama mazoea kabisa.
Mhm.
Hata saa hii niko kunywa chai ambayo ina sukari zaidi.
Mm.
Na sijaiona athari yoyote na sijaipata shida yoyote. So ndio nilikuwa nataka daktari anielezee zaidi kuhusu sukari ndio niweze kujiepusha nayo kulingana na maji na mazoezi mimi hufanya, lakini kwa hapo sijaona shida lolote.
Mm. Mm.
Shida ni kwamba nipata tu sukari hivi, yani nimekuwa addict na mazoea. So nilikuwa naomba daktari anieleze tahadhari ndio nijiepushe nao.
Na asante. Ehe, tuko na mpiga simu mwingine. Hello. Sami?
Hello, nauliza daktari, mimi wakati mwingine najikuta uzito unaendelea kuwa mwingi kwa mwili
Hello. Mm. Mhm.
na si eti mwili hauna ule unene.
Mm.
Kuna uwezekano ya kuwa kuna dalili zozote za kisukari? Hiyo ni swali moja.
Mhm.
Swali la pili,
Mm.
huwa sipendi mimi kunywa maji sana, lakini napenda uji. Hello,
Ehe, nakupata, endelea.
napenda kunywa uji.
Mm.
Hata uji ni mzuri.
Ah, Belinda atakujibu, asante. Daktari, nitaanza nafikiri kuhusu lishe tutamwachia Belinda, lakini unaweza zungumza kuhusu yule ambaye anasema Mridhi kutoka Mombasa alienda kumwona daktari na akaulizwa kwa nini umekula.
Kwa nini hujakula?
Kwenye.
Katika vipimo vya asubuhi ambao tunaita fasting blood sugar, mgonjwa wa sukari anaonekana asikunywe dawa zake kama hatakula asubuhi, kwa sababu kipimo cha fasting kinaeleza vile mwili umejiweka usiku wote kabla uamke, na sana sana tunatumia hicho kipimo kuangalia kama sukari yako inaendelea kuwa vizuri au ilikuwa sawa sawa. Pia kuna kipimo kingine ambacho kinafanywa ambacho kinapima jinsi mwili wako umetengeneza sukari kuwa sawa sawa kwa miezi mitatu. Hiyo tunaita HbA1c. Kwa hivyo nafikiri daktari alimghafilisha kidogo, wacha niseme hivyo, kwa sababu wakati unapimwa fasting blood sugar au ile sukari ya asubuhi kabla upate kiamsha kinywa, inatakana uwe hujatumia dawa zako.
Dawa zako.
Pengine alitumia dawa zake na akaenda kupimwa sukari, ndio daktari akamwambia kwa nini hukutumia chakula. Huwa kuna mawaidha ambayo yanaeleweka wakati daktari anataka mgonjwa apimwe sukari ambayo kabla kiamsha kinywa.
Na ule Sami anasema yuko na uzito lakini hana unene.
Okay, kuna swali lingine aliuliza kwamba siku hizi akila chakula tumbo inajaajaa.
Aha.
Katika madhara ya ugonjwa wa sukari pia ina madhara ya vile tumbo inasiaga chakula, kwa sababu sukari ina affect vile tunaita nerves ambavyo inasaidia katika kufyaga za chakula. Kwa hivyo mara nyingi watu ambao wana sukari wanaweza kuja wakasema tumbo inajaa gas, au siku hizi wakila chakula unasikia chakula chako hakisagwi vizuri.
Mhm.
Hiyo huwa ni athara ya upande wa sukari, na hiyo pia inaonyesha kwamba sukari yake haijakuwa controlled, yani haijawekwa vizuri katika madawa ambayo anatumia.
Sukari.
Upande wa unene, unene ni adhara kubwa au ni sababu ya kuwa na ugonjwa wa sukari. Na hiyo tumesema hapo awali kwamba Watu ambao wana uzito kupita kiasi au unene kupita kiasi, katika utafiti imeonekana kwamba wana asilimia kubwa za kupata ugonjwa wa sukari kuliko wale ambao wana uzito wa kawaida. Kwa hivyo na haya tunasema kwamba kuna wengine wamezaliwa wakiwa wazito tayari, katika maumbile yao ni wazito, na huwa kuna mawaidha fulani ambao madaktari wanaambiwa ili wasipate ugonjwa wa sukari. Lakini sana sana katika yale ambayo tunaangazia ni kwamba watu wanapata uzito kwa sababu ya malaji ambayo sio bora. Kwa hivyo ile nyingine alikuwa anasema kwamba sijui nimesahau ile swali ya tatu.
Hiyo ingine kwa nauliza kuhusu lishe, lakini nataka Belinda atajibu.
Okay, sawa.
Lakini kabla ya hayo, Mary, nielezee mazoezi unafanya mara ngapi kwa siku ama kwa wiki?
Kwa wiki mazoezi nafanya kama mara 3. Ndio.
Aina gani? Unatembea, unaenda gym ama
Sasa kama ni kutembea, lazima ukiamka upime sukari uone, usiende ukaanza kutembea alafu uanguke, labda uko na hypo, sukari imeshuka ama iko juu. Yaani lazima ujue before uende kufanya mazoezi. Ndio.
Kuna mambo ambayo unazingatia?
Ya, kuna mambo unazingatia. Unaweza decide kufanya mazoezi kwa nyumba ama pia uende nje gym, lakini unakuanga very careful. Unaweza fanyishwa mazoezi kupita kiasi uanguke. Alafu pia kama uko na njaa, saa ingine sukari iko na inatumia, kuna venye huwa inafanya, unaweza fanya mazoezi, ukikuja kupima sukari iko 20, unashangaa na nimefanya mazoezi sukari iko 20 hivyo.
Na ni kwa nini inakuwa hivyo?
Kuna daktari alikuwa anasema kama uko na njaa alafu ufanye mazoezi ama ucheze sana hiyo chakula iishe, sukari inaanza kuna kitu ina cut down kwa mwili, sijui ina form glucagon, vitu kama hizo, inapandisha sukari sasa. Ndio.
Nielezee hali hii ya kuwa na ugonjwa wa kisukari imekufunza nini kukuhusu wewe mwenyewe?
Kitu ya kwanza imenifunza kukua discipline. Discipline kitu ya kwanza, sababu dawa yako unajua lazima ukienda mahali unabeba. Sababu chochote kinaweza fanyika, sababu huwa unaambiwa kama unadunga sindano saa 2 asubuhi, by jioni saa 2 make sure umedunga. Sasa unajua kama pia Nairobi jam nini, sasa ukuwe na nini yako karibu na upime. Alafu kuna hizi vitu za katikati, asubuhi ukikula, kuna hii mchana uchukue snacks ndio sukari isije ika misbehave ikashuka, vitu kama hivyo.
Imekufunza nidhamu zaidi.
Hiyo nidhamu unabeba nini, wenzako wakisema oh tunaenda out sijui nini, kuna vitu huwezi tumia, unajua hii kwangu italeta shida. Naweza fanya sahi lakini baadaye ni mimi ndo nitalia. Discipline kabisa imenifunza discipline. Ndio.
Naam, kabla tujapumzika tu kidogo, Belinda, kuna wale wapiga simu walikuwa wanasema anakula tomato mbichi lakini siku hizi hawezi. Anasema kwamba ilikuwa ni Mridhi kutoka Mombasa, mafuta. Anasema ukiweka kwenye kama una karanga atajua, unafaa uweke mwisho. Na kuna yule Mohamed anasema yeye ni mzoefu wa kula sukari na nataka kujua, je, hajaona madhara yote mpaka sasa?
Sana sana kwa Mohamed, ningependa kumwambia sana sana tunasema too much of something is poisonous. Kwa hivyo ukiangalia kwa sahii ako vyema, lakini tukiendelea mbele atakuja kupata madhara, kwa sababu tukiangalia ikifika kwa wenye upande wa lishe, vile amesema lazima ukuwe na nidhamu, kwa sababu nidhamu si tabia peke yake ile tunasema ati mtu ana tabia mzuri, lakini hata chakula pia lazima ukiheshimu, kwa sababu ukijieka tu unataka kukula kila kitu kwa wingi, na hivyo itafika wakati pali ukianza kuambiwa uache, utaanza kukaa, niseme kama ukiwa na uzoefu tunasema wewe ni addict. Kutoka kwa addiction wa ngumu. Kwa hivyo saa zile utakuja kuambiwa sasa hii sukari unafaa uache kuitumia. Kwa hivyo ningependa kumwambia ajaribu sana apunguze ile sukari, asikuwe na ile uzoefu wa sukari, kwa sababu hizi ni vitu zenye zinatengenezwa na binadamu na ujui vile zilitengenezwa, na unaweza ona hata kesi zenye tuko nazo kwa sasa, hizo vitu kama hizo zinaweza enda zikikudhuru maisha. Na kwa upande wa chumvi, kawaida tunasema chumvi unafaa utumie kidogo sana kwa chakula yako. Niseme kwenye ile kijiko kidogo, ile kijiko kwa kupika, niseme kwa siku mzima tunataka utumie tu kijiko kama ile kijiko ya chai ndogo, unaiweka level, Ni kidogo, hiyo ni chumvi yenye imetutosha kudistribute kwa siku yote, lakini ukiangalia mara nyingi tukikula, tumeweka chakula mezani, mtu kabla aonje chakula ameanza kuweka chumvi. Kumbuka magonjwa kama shinikizo pia zinatoka kwa hizo kutumia hiyo chumvi hivyo, kutumia chumvi nyingi. Na hata hiyo kwenye kama niseme tunapika chakula, inatakikana ile chumvi yenye umeweka kwa chakula ni chumvi kidogo tu ya kusikika kwa umbali, kwa sababu pia kitu yenye tunatoa kwa chakula kwa chumvi ni ile iodine. Iodine ndio tunahitaji kutoka kwa ile chumvi, kwa sababu chumvi yenyewe ni ile tu ya kutupatia ile tu inaleta ile ladha.
Ile ladha.
Lakini kitu ile iko ya muhimu kwenye hiyo chumvi kabisa huwaga ni ile iodine yenye imewekwa universally inatumika. Kwa hivyo chumvi si lazima mtu aweke nyingi, na hata tukipika nayo unafaa uweke kidogo na tusirudi tuongeze tena kwa meza. Kwa hivyo hii inategemea, na unajua kila mtu ako na vile anapenda chakula yake ipikwe na hivyo. Kwa hivyo ningemuhimiza aambie wenye wanampikia vile wanafaa wakuwa wanaweka wapunguze.
Wapunguze. Nilikuwa nataka kuuliza, kuna watu ambao wako na mazoea hata tangu utotoni wanakuambia mimi napatia mtoto wangu asali kila siku kuzuia homa na kusaidia, hiyo ni sawa?
Kitu ya kwanza sana sana watoto wa chini ya mwaka moja utafiti yenye ilifanywa hawafai kupewa asali. Najua mara nyingi mtu anasema wako na homa, unaweka asali, umetia ndimu na jinja na hizo vitu. Lakini tukiangalia asali yenyewe iko na vitu zingine zenye zinaweza leta madhara, na kwenye hiyo madhara tunaita botulism. Botulism ni mtu akishikwa nao sana sana watoto wadogo, haina matibabu ya haraka kwa sababu ile chanzo yake kila kitu inachangia. Saa kidogo mtoto ameshikwa na paralysis na hivyo ndio vile mtoto amekufa kwa sababu ya hizo vitu zenye zinapatikana kwa ile asali. Kwa hivyo hii asali pia, asali ni aina ingine ya sukari. Hiyo ni kitu ingine lazima watu waelewe, kwa sababu watu wanasema lakini si it is natural. Ukiangalia kuna aina nyingi za sukari. Ukiangalia sukari yenye inatoka kwa matunda, sukari yenye imetengenezwa kutoka kwa miwa, sukari yenye imetoka kwa asali, yenye inakuja na vitu zingine. Lazima tuangalie hizo vitu zote vile zinaenda. Kwa hivyo hiyo sukari lazima kama ni asali pia ukitumia lazima uangalie kipimo yake.
Kipimo si
Na pia mara nyingi kabla ufike kwenye najua watu wanataka kusema wanapatiana natural therapies. Hizo natural therapies pia lazima tuziangalie, kwa sababu kuna vitu zingine zimefanywa huku nje kienyeji, na hiyo kienyeji pia inaweza dhuru maisha ya mtu.
kuleta
Kitu ingine yenye pia ningependa kusisitiza, walipoongea juu ya hypo na hyper, unapata watu wengi wanafikiria ati kama hiyo sukari iko juu nitaiteremsha, ndio niteremshe hiyo sukari basi sitakula vitu zenye ziko na sukari. Kumbuka mwili yako inahitaji hiyo sukari kwa sababu hiyo ndio inatupatia hiyo nguvu. Alafu unapata ile upande mwingine tuko na hiyo upande mbili, sukari iko juu hyperglycemia, sukari iko chini hypoglycemia. Zote ziko na madhara kwa sababu sukari ikishuka chini, unakumbuka aliongea juu ya kwenda kwa koma.
Koma.
Sukari ikishuka chini ni vigumu sana daktari kuirudisha juu. Lakini sukari ikikuwa juu, daktari anajua vile atairudisha chini. Kwa hivyo mara nyingi ikifika kwa upande wa kuangalia kutibu ugonjwa wa kisukari, tunaangalia chakula ni kitu ya maana. Kwa hivyo hatutaki ukae useme nataka kukula. Unajua Nairobi tunakula asubuhi, utarudi kukula jioni. Kwa hivyo tunataka hii chakula ikue iko na masaa yake. Kama umekula asubuhi, baada ya masaa 2 ama 3 tena unakula kitu kidogo kama snack, ukule chakula cha mchana tena uongeze snack, hivyo hivyo unapatia portioning throughout the day. Alafu kuna zile vitu tunatumia kama first aid. Niseme umeshikwa kwa traffic jam, hiyo ndio wakati yenye tumekuitikisha kukula kitu iko na sukari. Kama una
Maanake kuna wakati mwingi unasikia mtu anasema alikuwa kwenye msongamano wa gari, sukari ikakuwa na shida, na unapata wengine pia kwa nyumba.
iko na shida. Sukari iko na shida. Hiyo ndio wakati tunasema tumekupatia ruhusa ya kutumia sukari. Sana sana tunataka watembee na vitu kama peremende, hizi Patco, tropical hizo umeweka, ukisikia kama sukari yako inaenda chini, unamumunya, inapatia mwili ile, inarudisha ile nguvu kwa sababu huhitaji pia sukari nyingi sana.
Ile nguvu.
Alafu tena unapata unatembea na vitu kama matunda umeweka, Hata saa zingine tunakwambia unaweza tumia kitu kama soda kama sukari umesikia imeenda chini, kwa sababu ile njaa ikianza mtu hutetemeka, anashikwa na ile kizunguzungu, ako na confusion, hizo vitu zote, na kurudisha ile sukari juu inahitaji tu matibabu, first aid kidogo tu peke yake. Hata ukikuwa nyumbani kama umekosa kitu kama soda, unachukua sukari vijiko 5 6, unakoroga kwa maji, unakula, unapima sukari baada ya dakika 30, unaangalia vile sukari sasa inaenda. Ukipata bado hauna ile nafuu, bado umechoka, hauna ile nguvu tena, unarudia. Alafu kwa nyinyi wenye mko na ugonjwa wa kisukari, lazima watu wenye wako kando yenyu, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, lazima wajue, kwa sababu saa zingine hiyo sukari imeshuka chini, uko hypo. Sukari imeshuka chini, unajipata umelegea kwa kiti. Unapata mara nyingi wamelegea, watu wajui, mtu anakuona umekaa kwa kiti ama umelala, umeingia nyumbani umelala.
Na wengine hawajui,
Na unajua kitu ingine ni watu wenye ugonjwa wa kisukari anajua vile atajisaidia. Lakini unapata imekuwa mazoea, anajua sikukula chakula cha mchana, nitakimbia nyumbani, nasikia nimechoka, nitalala, nitaamka. Si hakuna kitu tunasema ni hauwezi jua kama utaamka ama utaamka. Na tena wale watu wako lazima Kwa hivyo
lazima uweze ukaarifu hawe. Belinda, nitakukatiza tu kidogo, tuendelee na wazo hilo, maanake naelezwa kwa sasa lazima tupate matangazo ya kibiashara. Tutarejea uzungumzie kwa kina. Naam, karibu tena kwa NTVSasa. Tunaendelea na mada yetu, tunazungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari. Ann, nitakuja kwako, ulituonyesha, naona kwamba umepata ujuzi sana na umesoma mengi kuhusu ugonjwa huu ambao unakuathiri wewe. Je, umepata fursa ya kufunza watu ambao wako karibu nawe kazini kuhusu ugonjwa huu?
Ni kweli, kwa hiyo muda nimekuwa na huo ugonjwa, imebidi ni create awareness. Hasa sana kama vile Belinda amesema, kwa wale ambao wako karibu na mimi waelewe. Manake kwa mtu ambaye ako na sukari, kuna namna fulani ambayo for example kama sukari ikipanda ama ikiteremka, waweza kuta mtu ako na hasira mingi, waweza kuta emotions zimemjaa, pengine hata aanze kulia. Sasa inabidi wale watu wa karibu na wewe wanaelewa akifanya hivi ama akionyesha signs kama hizi, tunaelewa sukari yake either iko juu ama iko chini, ama tumuelewe hivi sukari hazifanyi, haziko sawa. Kitu ingine ambayo nilikuwa nataka kusema pia, kuna band ambayo watu wanaweza vaa ile imeandikwa diabetic, such that kama huyu mwenzetu venye ako nayo hapa, such that hata imeandikwa tu
Kama hiyo ambayo imeandikwa I'm
I'm diabetic.
diabetic, I am diabetic.
diabetic.
Sasa inakuwa rahisi mtu kama yule ukimpata, pengine ameenda hypo, ameanguka, kama band kama ile pia ni rahisi kutambua mtu kama yule. Kuna jambo nilikuwa nataka kutaja na sijui kama daktari atapata nafasi ya kutaja. Katika chanzo cha diabetes, mimi kwa upande wangu kuna condition nilipatikana nayo inaitwa polycystic ovarian syndrome. Katika ovaries kunakuwa na cysts, na katika hiyo condition inafanya unakuwa na insulin resistance. So pia ni jambo ambalo wamama wengi, wanawake ambao wakiwa na jambo kama ile, inakuwa a predisposing factor ya mtu aweze kupata ugonjwa wa sukari. Ndio.
Na Mary, kwako, kwa watu ambao wanahofia ugonjwa huu utawaeleza nini haswa kuhusu umuhimu wa kujipima?
Umuhimu wa kujipima, hakuna okay, ukicreate ile awareness, unakuja kujua diabetes si kitu ya kukushtua. Hata ukiambiwa uko nayo, kitu unaweza fanya vizuri kwa maisha yako ni uaccept. Hii niko nayo na uaccept. Kwanza type 1, unajua ni ngumu kuaccept ukiwa mdogo or the age ya youth inakuanga ngumu sana, sababu kuna vitu huwezi fanya kama youth ukijua uko na sukari.
Na ukizungumzia kuhusu youth, vijana, wewe sasa kwa mfano umezungumza na vijana kuhusu umuhimu wa lishe bora.
Mimi sana watu nazungumza nao ni wenye wako karibu na mimi, ndio wanielewe nikifanya vitu vingine, hii ni ya sukari nini hivyo, na wasikuwe na ile kwa nini niko na sukari, ile kujikataa. Kujikataa utakuwa Umemess maisha sana. Una suppose useme sawa, niko na sukari, sawa, sababu kuna wengine wanaishi nayo na wanaishi vizuri sana nayo. Sababu unakaa you are a youth, yeah? But unashangaa wenzako wanatoboa masikio, huwezi toboa. Sasa daktari anakwambia you have to monitor your sugars kama for some time, ndio ukijua imestabilize you can do some things, sababu vidonda kwa mtu wa sukari haviponi haraka. Sasa kuna vitu huwa lazima uchunguze, hiyo kujipima, unapaswa ujipime for some time ndio uweze kufanya kitu kama
Haviponi. Kama kipindi sasa ulijipima.
hiyo. Unajipima for some time.
Urembo pia.
Urembo unajipima for some time. Kitu kama unatumia kama sasa, kama wasichana makeup nini, unajua ukitumia hii sababu for diabetes hata daktari anakuambia your skin is very delicate. Very delicate. Whatever you do, you have to take care of your body. Sababu hivyo.
Aha. Na Belinda, tukimalizia tu kuhusu lishe, tuelezee kama daktari alivyosema, nataka utuambie tu kwa mfano, tutaki kutenga yule mtu ambaye yuko na kisukari nyumbani, kuanzia asubuhi, chakula cha mchana, jioni, utueleze tu kwa kiufupi.
Sana sana tunasema diet ya mtu mwenye ugonjwa wa kisukari ndio niseme is the best. Kila mtu anafaa akule hivyo kama mtu mwenye yuko na ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo ikifika kwa hiyo upande, kwa sababu kitu ya kwanza yenye tunahimiza watu lazima waangalie ile uzito wao. Kwenye ile harakati ya kuangalia uzito, tunataka kuangalia pia sahani yenye unatumia. Tusikuwe na ile tabia ya kutumia zile sahani kubwa sana, kwa sababu mara nyingi na vile tunapakua chakula tunataka tuweke ile starch ikuwe nyingi, mboga kidogo na vitu kama nyama hizo unataka uweke nyingi, na tena unataka ukule ile iko na mafuta, kwa sababu pia kwenye kuangalia matibabu ya kisukari lazima ile cholesterol pia tuangalie kama imeenda chini, kwa sababu ugonjwa wa moyo pia itatoka hapo, ugonjwa wa figo zinaweza tokezea hapo pia. Kwa hivyo kwenye hii sahani tunataka nusu ya sahani inakuwa mboga peke yake, na mboga weka aina nyingi za mboga. Na kwanza sana sana watu wako na ugonjwa wa kisukari, hata akiamka ile asubuhi, badala ya kukunywa chai na mkate, kwa sababu hiyo tunazieta kama snacks katikati, anaweza anza na chakula chake, chakula, na kwenye hiyo chakula lazima apime kila kitu. Kwa hivyo nusu ya sahani tunataka ikuwe mboga peke yake. Alafu tena kwa hii nusu ingine unaiweka inakuwa robo. Kwa hii robo unaangalia upande wa starch, starch itakuwa ngumi yako. Sasa kupimana na ngumi, sasa tunaangalia sasa kila mtu kwa nyumba. Kama niseme hauna zile za kupima sana sana. Kwa hivyo ngumi yako imetoshea starch yenye mwili yako inahitaji kwa masaa fulani. Alafu kwa hiyo robo ingine tunataka utumie vitu kama nyama, na nyama yenyewe kitu niseme kitu kama nyama, unahakikisha nyama haina ile mafuta. Toa hiyo mafuta kando na usiweke nyingi, kitu kama piece kama 6 8 ikikuwa upande mingi, na ni ile tu kama kawaida vile tunakata nyumbani. Alafu vitu kama tunasema kama processed meats, hizo ma sausages hizo lazima ukuwe utoe kwa diet. Hizo tunataka utoe kwa diet. Vitu kama matunda, kama niseme kama ni ndizi, mara nyingi tunawaambia lazima vitu zikuwe portion ndio ile sukari yake isipande juu. Kwa hivyo kitu kama ndizi anakata katikati, atatumia hii niseme asubuhi, ingine anaweza kula masaa baadaye.
Baadaye.
Alafu kitu ingine unaona hii tunaita sana sana pudding, una mix matunda nyingi. Hiyo mtu mwenye ako na ugonjwa wa kisukari haezi weka hiyo matunda nyingi, kwa sababu kila tunda iko na sukari ile yake. Na tunataka kujua ni hasa ni tunda gani ulikula yenye imezidisha hiyo sukari. Kwa hivyo kila kitu inakuja inakuwa na kipimo yake. Kwa hivyo hata nyumbani inamaanisha sufuria ni ile moja. Kwenye hiyo sufuria ile vile kila mtu anakula, kwa sababu tunasema lazima ulimpatie ile support, asijipate ni kama ametenganishwa. Na sana sana anahimiza wazazi kwenye watoto wenye wako na ugonjwa wa kisukari, lazima wasaidie mtoto kuelewa, kwa sababu mtoto analelewa na mzazi na anaangalia kitu mzazi anafanya. Kwa hivyo ile chakula vile mnakula, kama ni vitu kama hizo viazi za kukarangwa, hizo mnatoa na mnaelezea mtoto, na wale watoto wenzake pia wanaelewa. Kwa hivyo inakuwa ni tabia tuko nayo, hivi ndio vile tunakula hapa nyumbani.
Inakuwa ni mazoea. Aha. Na daktari, kwa kumalizia tu, umuhimu wa kufuata maagizo ya daktari na wakati wa kama ni kujidunga, kumeza tembe ni gani?
Ugonjwa wa sukari ni ugonjwa ambao ukifuata maagizo ya daktari utaishi vizuri na utakuwa sawa, utapata magonjwa mara kwa mara. Matibabu ni mara mbili Katika hali ya maisha yako ufanye mazoezi, lishe bora katika upande wa chakula, usijiweke katika hali ya stress, ulale vizuri, na zaidi madawa ambao umeandikiwa na daktari uyafuatilie na uyatumie. Lakini shida kwamba Wakenya wengi ukipatiwa madawa wewe unaenda miezi miwili, miezi mitatu, madawa ikiisha unataka kwenda kwa chemist ujinunulie mwenyewe madawa. Kuna vipengele fulani ambavyo daktari huwa wanapima wakati unarudi kumwona daktari. Hiyo inawasaidia kuona kwamba sukari yako imekuwa sawa au haijakuwa sawa, au kuna madhara fulani ambao pengine yanaweza kuanza kujipukiza, na hayo inaweza kurudishwa nyuma kwa kuangazia zaidi ya madawa fulani ambayo inaweza kusaidia. Kwa hivyo ujumbe ni kwamba ugonjwa wa sukari unatibiwa, sukari itaenda vizuri, lakini tufuate mawaidha ya madaktari, na sana sana wale ambao wana watoto ambao wana ugonjwa wa sukari, kama vile mwenzetu amesema Belinda, ni vizuri tuwaweke pamoja, tuweke karibu na sisi, tusiwatenge kwa upande wa malishe, na zaidi ya hapo tuwafundishe wajue ugonjwa wa sukari ni nini. Hivi itawasaidia sana wakati wanapoendelea kuishi, waingie vizuri pamoja na wenzao katika shule na waendelee vizuri katika shule, kwa sababu wengi sana wakiachiliwa wanarudi nyuma. Na sana sana usiachie mtoto kujidunga. Kuna age kama vile amesema, wakati mwingine kwa sababu anaogopa kujidunga anaacha kujidunga, na hiyo ni hatari, kwa sababu usipotumia dawa ya ugonjwa wa sukari, sukari itaenda juu na utalazwa, utakuwa na madhara, unaweza kwenda kwa koma. Kwa hivyo ni vizuri sana wazazi wa
Na ni hapo nitaka kukuuliza madhara ni gani kwa wale ambao labda wanasema kwani nisipojiunga nini itafanyika?
madhara ambayo inaua mtu haraka ni kwanza sukari ikienda chini zaidi, kwa sababu kama ni mtoto na pengine ako na haraka ajidunge na ajidunge insulin ambayo iko juu, sukari itaenda chini. Pili, sukari ikienda juu kuna vipengele fulani ambavyo vinaathirika, figo inaathirika, na pia ikiathirika kuna pengele fulani katika damu ambayo zinaenda juu, na hiyo inafanya kwamba mtu anakuwa na ile kunaitwa kidney failure. Figo zinaacha kufanya kazi, na hiyo inakuwa shida kubwa sana daktari kumrudisha yule mtu katika hali ambayo ni mzima tena. Na madhara mengine ambayo yanafanyika ni macho kutoona vizuri, ya shida ya moyo, ya shida ya figo tumesema tayari, tunaita ile chronic kidney failure, yani figo inaendelea kuathirika polepole kwa sababu sukari haijakuwa control vizuri. Hayo ndio madhara sana sana ambayo tunaona katika, lakini pia kuna madhara ambayo ina affect nerves. Mtu hata akiguswa na kitu au akichoma na kitu hasikii. Hao ndio mara nyingi sana wanakuwa na vidonda ambavyo haviponi, na wengine wanakatwa mguu. Hayo ndio madhara ambayo yanafanyika kwa sababu mtu hajafuata maagizo vizuri ya kutumia madawa.
Vizuri.
Yeah.
Na mtazamaji, basi natumai kwamba hapo umeweza kujifunza mawili matatu kuhusu ugonjwa wa kisukari. Tunashukuru nyote kwa kufika hapa, na la muhimu ambalo nimeweza kujifunza ni nidhamu na kufuata maagizo, na kwamba kuwa na ugonjwa wa kisukari sio mwisho wa dunia.